Ya kwamba wewe ni wa maana, unapendeka na wewe ni mwana wa mfalme. Ukiwa na haja yote umpatie mfalme ambaye ni baba yako, na atakupa suluhisho, maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Imefika wakati wa kusikia neno la Mungu, na ningelipenda uenende mbele zake huyu Bwana, mwambie ya kwamba alikualika asubuhi ya leo na umeweza kufika. Jiachilie mbele zake, mwambie anene na moyo wako, kwa sababu yu mahali hapa na anahitaji tu umwambie ya kwamba uko hapa na ili akanene na wewe katika jina la Yesu. Asante Bwana, uinuliwe, upewe sifa, heshima zote ni zako Mfalme. Twajiachilia mikononi mwako asubuhi ya leo, tukiomba unene na mioyo yetu, maana tunakungojea katika jina la Yesu. Twakushukuru kwa kuwa Bwana utatunenea kwa sauti tutakayokuelewa. Asante kwa sababu ya mtumishi wako, maana utamtumia kama chombo cha dhamana, na ili ujumbe wako utufikie. Twalika uwepo wa Roho Mtakatifu na ili ukaendelee kutawala Bwana, ukatusaidie na ili tukaweze kukuelewa kupitia neno lako, maana ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Tuweke mikono yetu pamoja na hapo mkaribisha mtumishi wa Mungu.
Amen and amen. Tusalimiane hivi hivi katika jina la Yesu as we take our seats in the mighty name of Jesus. Yes, tunashukuru Bwana maana Mungu wetu ametujalia neema ya kufika hapa asubuhi ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kipawa cha uzima, sababu ya afya na pia na matumaini, maana jambo hilo si jambo la kawaida. Jambo lingine ni ya kwamba tunashukuru Mungu pamoja na jamii ya Elder Gishere. Tunajua walikuwa kijana wao wamepotea almost 3 weeks, lakini alipatikana jana jioni. So we give God all the glory katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni vizuri kuweza kuendelea kuomba kwa ajili ya watoto wetu, na tunapoendelea kuomba tunajua tukimuomba Mungu na tukimuita Mungu anasikia. Watoto wetu walindwe wafike katika hatima yao, jamii zetu zilindwe zifike katika hatima yao, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu katika jina la Yesu. Jambo ambalo nataka kusema ni hili: kilichomtendekea yeye kinaweza kutendekea watoto wako. Kwa hivyo usikae kuona kana kwamba ni wewe uko na kidole cha kulea watoto. Najua sometimes we become so arrogant na kuanza kuongea mambo ya watoto wengine pasipo kukumbuka sisi nasi tuko na watoto ambao wanaweza kupitia njia kama hiyo. Unapoona mtoto wa mtu fulani haendi vizuri, wacha kusema ni kuachiliwa, ameachiliwa na wazazi. Hakuna mama ambaye angezaa mtoto amwachilie, hakuna baba ambaye angelea mtoto amwachilie. Lakini tunasema ya kwamba whatever happened ni kwa sababu shetani saa ingine anaiba destiny za watu. Shetani ni mwizi, anaibaga hatima za watu, anaiba mawazo ya watu, anaiba hatua za watu na anawaelekeza mahali ambapo hapastahili. Kwa hivyo tuendelee kuombea watoto wetu na jamii, maana shetani ameshambulia jamii. Akiweza kushinda jamii, ameshinda kanisa. Akishinda kanisa, ameweza taifa. Maana church is made up of families. So wherever he overcome the family, the moment yeye ameweza kuwa na upper hand ya family, shetani sasa tunajua kwamba the kanisa linakuwa katika hatari. So sometime ni vizuri kuendelea kuomba. Wewe ambao uko na mtoto na hauna mtoto, ombea. Kama vijana hamna watoto, ombeeni wale wako katika miguu yenu, wanakuja, na ili Bwana awasaidie kukaa katika njia ambazo za haki. Waombee wale wamezaliwa, wale unawaona, na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu na tunampatia Mungu ibada ya sifa na hata utukufu katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuleta neno la Mungu asubuhi ya leo, na neno ambalo nataka kulileta, ninataka kuzungumza kuhusu watu wawili ambao ni hatari katika dunia. The two most dangerous people in the world. Two most dangerous people in the world. When I talk about the two most dangerous people in the world, unaweza kuwa ndani ya mawazo yako unafikiria kuhusu wezi na wanyang'anyi na wabakaji, lakini hao kulingana na Mungu wako na matumaini ya kubadilika.
Have hope. They have opportunity. The moment they accept Jesus Christ as their personal does not carry a bomb danger saa zote. Si kila hatari ambayo ni bomb, si kila hatari ambayo ni bunduki, si kila hatari ambayo ni kisu ama mapanga kama haya ambayo tumeona. Some dangers, tell your neighbor, some dangers sit quietly in the church. Some dangers sit quietly in the church. Kwa sababu si hatari yoyote ambayo itakuja ikiwa na kishindo ama ilipuke watu wajue ya kwamba kuna hatari. Hapana. Some dangers sit quietly in the church and some dangers preach powerful in the pulpit. Hata zingine hatari kubwa zinahubiri kama vile ninavyohubiri. Na tunapoongea kuhusu hivi, nasema ya kwamba some dangers even wear suit. Some dangers even they carry titles. Some dangers even they quote scripture. Some dangers even smile well. Hawa dangers hizo ninazozizungumzia hauwezi kujua kama ni danger until utaweza kuelewa ni nini ambacho ninachozungumzia. So the most dangerous people in the world are not always evil people. They are not evil people. They are misaligned people. To be a misaligned person manake ni kusema haukai kadri ya mapenzi ya Mungu. Haukai kadri ya mapenzi ya Mungu, ingawa unajua Mungu vizuri, ingawa unajua Mungu anataka nini, hautendi hivyo katika maisha yako. So people with power, these are people with power but they don't have character. Ni watu ambao wako na vipawa, they have gift, but they don't have character. These people are people with position, but they don't have what we call accountability. These are people ambao tutaweza kuona mfano wao, one being Samson. Samson did not fall because of the Philistine. Yeye hakuanguka kwa sababu ya Wafilisti, Samsoni. Judas yeye did not betray Jesus because of lack of exposure. Ni si ya kwamba hakujua, hakuelewa, lakini tunaona alimsaliti Yesu Judas kwa sababu ya hiyo kitu ambacho tutakizungumzia dakika hii. Na tunasema Saul did not collapse because of enemies. Saul na ufalme wake haukuangamia, haukuisha. Mfalme Sauli hakuangamia, haukuisha kwa sababu ya maadui. Lakini tunasema the greatest threats are internal, not external. Hatari kubwa katika dunia hii ni hatari ambayo iko ndani, sio nje. Haikuwagi threat kubwa ya kanisa haiko nje ya kanisa, iko ndani ya kanisa. Hatari kubwa ndani ya jamii na ya kanisa ya waaminio ni ya kwamba iko ndani ya kanisa, iko ndani. It is not external, it is internal. Bwana atukuzwe sana. So today allow me to just to expose, we expose two people the Bible repeatedly warn us about. Tunaangalia kwamba these are people who can destroy nation. These are people who can destroy churches. These are people who can destroy families. These are people who can destroy destinies. If they are kept unchecked, hawa ni watu ambao wanaweza kuangamiza mataifa, wanaweza kuangamiza kanisa na hata jamii, lakini tunaomba Bwana atusaidie. So the first dangerous person in the world is the person who knows the truth but refuses to obey it. Mtu ambaye anajua ukweli lakini anakataa kuweza kuutii. A person who knows the truth but he refuses. It is a deliberate action. He refuses. Yeye ameamua sifanyi na sifanyi, utatu. Hii ndio jambo ambalo ni hatari. This is someone ambao tunasema ya kwamba who knows, who hears, who teaches, and sometimes even quotes the truth, but does not live under it. In the book of James chapter 5, chapter 4 verse 17. James chapter 4 verse 17, the Bible says, to him who knows to do good and does not do it, to him it is a sin. Kuna mtu ambaye anajua kufanya mema na yeye hafanyi. Biblia inasema huyo mtu ni dhambi anaifanya. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo the first dangerous person is a person who knows what is right, what the truth, but he does not obey that truth. Bwana atukuzwe sana. Amen. This person is a dangerous person.
Because they are informed but they are not transformed. Ndani ya kanisa la Mungu unakujaga hapa na ili ukisikia neno, neno hili likubadilishe. Unapoamini neno, neno hili likufanyie kazi, lilete likufanya mtu tofauti. Lakini shida kubwa ni ya kwamba huyu mtu ambaye ni the dangerous person ni anajua ukweli na anajua kufanya mema. Biblia inasema ya kwamba lakini hayatendi. Kwake huyo ni dhambi. Unaweza kufikiria dhambi ni kuvuta sigara, ni kuvuta bangi, ni kufanya usharati, ni kudanganya. Dhambi inaanzaga with the knowledge. Kile unachokijua lakini haukifanyi, you don't apply. Now our God is so much concerned not with information, but what you do with that information. First of all, ataweza kukuletea habari, akufahamishe. Then anagojea aone what you do with that information. So what you do with the information, you can become a transformed person or a rebellious person. Na ninaomba Mungu atusaidie by the end of this sermon, na ili tuweze kujua ya kwamba the first dangerous person katika dunia ni yule mtu ambaye anajua ukweli lakini hatendi. So why are these people dangerous? Ni kwa nini huyo mzee ni dangerous? Kwa nini huyu mama ni dangerous? Kwa nini huyu kijana ni hatari? Kwa sababu ya jambo moja. Ako na kitu ambacho tunaita they have knowledge without obedience. And as a result of it, it produces arrogance. Wako na a lot of information. They have knowledge, but they without obedience. So, tunasema as a result of that knowledge, ni wasomi, wanajua mambo, hata wanaweza kuimba, wanaweza kuabudu, wanaweza kuimba kwa kwaya, wanaweza kuabudu kwa praise and worship, wanaweza kuserve kwa, lakini they have a lot of knowledge about God, but they hardly put that knowledge into practice. In the book of 1 Corinthians chapter 8 and verse 1, 1 Corinthians chapter 8 and verse 1, tunaona neno la Mungu mahali pale Paulo akizungumzia kuhusu wingi wa ufahamu. Mtu ambaye ako na knowledge lakini hawezi kuweza kutii. Biblia inamuita ni mtu ambaye ako puffed up by what we call arrogance. Tuwekewe hiyo hako haraka haraka, 1 Corinthians chapter 8 verse 1, na ili tuweze kuona. So why are they dangerous? Because they have knowledge without obedience, which produces arrogance. The book of 1 Corinthians chapter 8 verse 1, Biblia inasema maneno haya. Now about food sacrificed to idols. Hebu tusome. We know that we all possess knowledge. Tusimalizie, inasema but knowledge puffs up while loves build up. Tusome kwa Kiswahili. Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, tuwajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi, sisi zote tuna ufahamu. Ni vitu gani ambazo hastahili kutolewa na zinastahili kutolewa? Ni vitu gani ambao haustahili, kitu gani ambao hustahili kufanya, unajua. In other words, unajua. Lakini Biblia inasema ya kwamba ujuzi huleta majivuno. Na hii ndio tunasema ya kwamba mtu anaweza kuwa knowledgeable, anaweza kuwa msomi, ako na hata mashahada, ako na hata PhD, yeye ni profesa, lakini yeye kama hafanyi na hazingatii kile ambacho Mungu amesema, huyu ni mtu hatari namba moja. Mtu ambaye ako na ufahamu na knowledge nyingi, jina la Bwana litukuzwe, lakini yeye apply that knowledge katika maisha. Badala ya kusaidika na hiyo knowledge, Biblia inasema anapata majivuno. Wewe utamsikia akiwanyamazisha, utamsikia akiwalingia watu. Mimi kusoma nimesoma, lakini masomo bila kushughulikiwa na kufuatwa na implication na kuapply mambo hayo, utakuta masomo hayo ni bure. So they are dangerous because they have knowledge without obedience. Na tunasema kwamba knowledge puffs up but love edifies. Bwana atukuzwe sana. Number two, they begin to correct others while excusing themselves. Hao wako sawa kuambia wengine mnakosa. Wako sawa. Wanaweza kuambia watu, hata mtamkuta kwa darasa, utamkuta kwa biashara, utamkuta kwa kampuni, akinyamazisha watu wengine kuambia mko wrong.
Lakini huyu mtu ni mwenye ambao tunasema ya kwamba wao wenyewe wanajiondoa kwa kuona wanakosa. Inapofika ni kurekebisha wengine wako sawa, lakini hawako tayari kujirekebisha. Kwa hivyo wao wanaelekeza kidole kimoja kwa watu, nyinyi, lakini vidole hizo zingine zote zinamwelekea. Na Yesu Kristo aliangalia akasema, usiende kutoa nini? Nini alisema usitoe kwa macho ya mtu? Usitoe nini? Usitoe the peg. Yaani ndani usiende kutoa mtu, sijui alitumia lugha gani ambayo naweza kusema. Yeah, aspect ukiwa wewe kwa macho yako uko na arog. Unaenda kutoa mtu kitu kadogo, lakini wewe kwa macho yake, lakini wewe kwa macho yako uko na mgogo. Sasa hii ndio tunaongea kuhusu ya kwamba they begin to correct others while excusing themselves. Hawa hawako tayari kurekebishwa. Na ukimrekebisha yeye anakasirika. Lakini yeye ukimkuta mahali yako, yeye anataka asikike, anarekebisha watu, akiwaambia msifanye na msifanye. Lakini yeye mwenyewe ngoja aabiwe, ndio utamuona sura yake kamili katika jina la Yesu Kristo. Number 3, why are they dangerous? Because they talk about holiness but live casually. Wao wanaongea kuhusu utakatifu, Mungu jinsi alivyo mtakatifu. Hata wataabudu nyimbo kuhusu Mungu mwema na mtakatifu, Mungu aliye mkarimu, lakini wao wenyewe hawafanyi kulingana na kile wanachokisema. They sing in one, they say one thing but they do another thing. Wao wanapoongea kuhusu utakatifu wanafanya mambo ambayo ni opposite ya utakatifu. Kwa hivyo tunaongea kuhusu ya kwamba they talk about holiness but they live casually. Wanaweza kuwa ni wachungaji, wanaweza kuwa ni wazee wa kanisa, wanaweza kuwa ni ma chairperson, wanaweza kuwa ni viongozi mashuhuri ambao wanajulikana. Wao katika habari ya kuongea utakatifu wa Mungu na kunena kuhusu Mungu vile alivyo mwema, hata wanaweza kumwabudu Mungu vile alivyo mwema, maana wako ndani ya praise and worship, wako ndani ya kwaya, wako katika huduma zote ndani ya kanisa. But the one thing they do is they talk about holiness, but they live casually. Another thing dangerous, why are they dangerous? Because they speak about prayer, but they don't pray. Wanaongea kuhusu maombi ni mazuri, lakini wao hawatapata nafasi, hawana nafasi ya kuomba. These are the dangerous people. People who knows what is right, but they don't do. People who knows what is good, but they don't do. Hii ndio hatari kubwa katika maisha. Huyo mtu akiwa mzazi wa mtu ni hatari kubwa kwa hiyo jamii. Huyo mtu akiwa ni kiongozi wa watu ni hatari kubwa sana. Kwa sababu yeye mwenyewe anaongeaga, lakini kile ambacho anaongea hafanyi. Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo. They preach about surrender, but they resist correction. Wao wenyewe wanaongea kuhusu jipeane. Kama unataka kubarikiwa jipeane, lakini wao wenyewe hawako tayari hivyo. Kwa hivyo hao utawaona ni kama signboard. Signboard zinaelekezaga watu mahali ambapo panafaa, lakini zenyewe haziendagi. Always kutoka asubuhi inaelekeza watu Nairobi na huko, lakini ukiuliza Nairobi inakaa aje haijui. Mungu atusaidie na ili tusiwe tu signboard. Tuweze kujua we are walking epistles. Sisi ni the light of the world. We are the salt. Na lazima tu influence our environment. Wewe kama ni mtu ambaye unasema ya kwamba umeokoka, ujue ya kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu, na ujue ya kwamba wewe ni barua inayosomeka na inayotembea. Maisha yako yanadhihirisha Kristo. Usiwe tu mtu wa kusema lakini haufanyi katika jina la Yesu Kristo. So tunaona Timotheo aliandikiwa na Paulo akaambiwa katika 2 Timothy chapter 3 verse 5. 2 Timothy chapter 3 verse 5, na akawa anazungumza kuhusu this kind of people. These are people ambao tunawaona ya kwamba they have a form of godliness but they deny the power of God in it. Wao wanaongeaga, wanavaaga kama watakatifu, wanaongeaga kama watakatifu, hata wakitembea wanatembea kama watakatifu. Biblia inasema having form of godliness but denying its power. Wenye mfano wa mfano, wataimba wengine kwa unyenyekevu, watapiga makofi, wataomba kwa sauti, lakini Biblia inasema wanakatana na nguvu zake. Jina la Bwana litukuzwe. Utaua uko na nguvu zake. Unaposema wewe umeokoka na wewe ni Mkristo, ruhusu nguvu ndani ya Kristo. Hata Paulo aliandikia kanisa wa Warumi akasema nguvu zilizomfufua Kristo hebu ziweze kufufua maisha yetu katika jina la Yesu.
Huwezi kuongea kuhusu Mungu ni mwema na Kristo ni mwema na ni Mwokozi ila hali unaishi maisha ya kawaida. Lazima umkubali utakatifu na haki na ukubali nguvu zinazoletwa na utakatifu huo katika jina la Yesu. Wenye mfano wa utauwa. Kwa hivyo utamuona akitembea, unaona ni ndugu na ni dada yako sawa, lakini huyu mtu hajakubali nguvu zilizoko ndani ya utauwa ziweze kumbadilisha. Bwana atukuzwe sana. Na Biblia inasema kwamba na hao, hebu tusome na hao. Some, maliza that statement. Ufanye nini? Ujiepushe nao. Biblia inasema ya kwamba kwa Kiingereza, have nothing to do with such people. Ama kuna watu ambao hata ukiwatenga na muachane na wao na usikuwe na apology, ni watu ambao they are good listener but they are not good doers. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema having nothing to do with such people. Hallelujah. Amen. Na ninaomba Mungu atusaidie tuwe watendaji. Akunisaidia na anisaidie tuwe watendaji katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Tukisoma katika mifano tunaweza kuona mifano ya watu kama hao. Mfano wa kwanza ni Sauli. King Saul, he knew God. He heard God. He was instructed clearly by God. But we see he disobeyed God. Unaposoma katika kitabu cha 1 Samuel chapter 15 verse 22. Yeye alisikia, kusikia alisikia, na hata Mungu akanena na yeye, na alimjua Mungu kwa sababu alichaguliwa na Mungu, alichaguliwa na akaweza kuidhinishwa na Mungu. Lakini tunasema wakati Mungu alipomuinstruct, enda ufanye na utekeleze. 1 Samuel chapter 15 verse 22. Ndio unaona hakutenda, na ndio Samueli anamkemea na anamwambia obedience is better than sacrifice. Maana sio vile unajua mambo na hata verses za Biblia, sio vile ambavyo wewe uko sawa, haukosi hata kuhudhuria ibada kila Jumapili uko hapa. Lakini what do you do? Have the message preached on this pulpit bring transformation in your life. Bwana atukuzwe sana. Nini una mabadiliko gani? Tangu mwaka huu saa hii tuko almost this is the sixth Sunday. The sixth Sunday. Maana za kwanza za Jumapili 4 za Januari zimeisha. Sasa tuko za pili, sasa tuko the sixth Sunday. Sasa hizi mahubiri imehubiriwa hapa na mafundisho imekujenga, imekubadilisha aje? Tusiwe tu watendaji, wasikizaji, lakini tusikose kuwa watendaji. Sauli alikuwa mtu aina hiyo, lakini tunaona as a result of it, Saul lost the kingdom. He lost the kingdom. Not because he did not hear God, not because God never spoke to him, but because he misinterpreted obedience. Bwana atukuzwe sana. Yeye ukimwangalia hapa anasema, but Samuel replied, does the Lord delight in burnt offering and sacrifices? Wakati anapozinena hivyo anaziona. Na Sauli alipoulizwa, hizi ng'ombe umezihifadhi na kondoo umezihifadhi ni za nini? Akasema, nilikuwa ninafikiria nitamtolea Mungu wako dhabihu. Lakini the instruction was very clear. Go and destroy all. All mean kuanzia the King Agag of the Amalekites mpaka yule mdogo. Kutoka kwa wanyama mpaka kwa wanadamu. Lakini tunamuona ya kwamba yeye hakufanya hivyo. Bwana atukuzwe sana. Amen. In life tunakuta wadugu na wadada ndani ya kanisa ambao wanamjua Mungu, wadugu wazuri, wamama wazuri, lakini they don't live the talk. They don't walk the talk. Yeye ni dada mzuri kanisani, hata anaweza kuwa ni kiongozi. Yeye ni ndugu mzuri kanisani, hata anaweza kuwa ni kiongozi, lakini ana abuse the family back at home. Yeye kwa kujua anajua, kwa kusema anasema, lakini inapofika kuapply na kutenda, yeye ndiyo mtu ambaye unaona ako na shida. Ukitaka kujua kama umeokoka, hebu wacha uulize majirani na ama watoto, kama watoto wengine. Watoto ndio wanajua kama mama umeokoka ama hujaokoka. Bwana asifiwe sana wazazi. Hao ndio wako na ushuhuda kama umeokoka ama hujaokoka. Sababu we normally call them names. Tunawaita majina. Na Sunday ndio tunakuja hapa tunahubiri, tunaongoza, tunaiba, tunaabudu. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Huyu ni mtu ambaye anajua lakini hafanyishi kujua kwake kazi. Na Mungu atukomboe kutoka kwa hiyo. Na huyu ndio mtu hatari katika maisha. Huyu ni mtu ambaye anaweza kubring confusion katika maisha.
Utakuta siku hizi kuna wahubiri ambao wanahubiri watu waache na dhambi, lakini utakuta wao ndio wanafanya dhambi. Wanakemea watu wakifanya dhambi, lakini hao ndio wako katika mstari wa kwanza kufanya dhambi. Na hiyo ni mbaya as far as Christianity is concerned. When truth is ignored, it becomes judgment. Wakati ambapo umepuuza ukweli, huo ukweli unakuletea kitu ambacho tunaita hukumu. Lazima utakuhukumu. Na utaona kwamba tutakapofika mbele za Mungu, Biblia inasema katika Luka 12 mstari wake wa 7, Yesu Kristo alitumia maneno haya na akasema tutakapofika mbinguni, kwa sababu kutakuwa ni wakati wa kuwa rewarded, na kuna watu ambao watalipwa kulingana na kazi uliyofanya na kulingana na maisha uliyoishi. Lakini angalia Luka 12 verse 7, Biblia inavyosema nini? Biblia inasema hivi katika Luke chapter 12 and verse 47. Luke chapter 12 verse 47. Naweza kusoma Biblia yako kwa haraka kabla hawa hawajatafuta yao. Luke chapter 12 and verse 47. Luke chapter 12 verse 47, Biblia inasema maneno haya. Hallelujah. The servant who knows his master will. Tusome. The master, ukifika mbinguni, Mungu hatakuuliza mambo mengi ambayo ulijua, lakini atakuuliza mambo uliyojua na haukuweza kuyatekeleza. Hebu tusome 1 2 3. The master who knows the master's will and does not get ready or does not do what the master wants, he will be beaten with many blows. Tusome kwa Kiswahili 1 2 3. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari kuyafanya wala kuyatenda mapenzi yake, atafanya nini? Angalia jirani yako, mwambie mbinguni kuna kuchapwa. Sifikiri ni mahali ambapo ni kukaa na kufurahia na kuiba na kuabudu. Sifikiri nyahunyo inaishia jela. Mbinguni utakuta nyahunyo na utacharazwa sana. Kuna watakao charazwa kidogo na kuna watakao charazwa sana. Ni mimi nimesema ama ni Yesu? Ni mwenye nani? Mbingu. Sifikirie mbinguni ni haleluya. Ukifika tu hivi, Biblia inaonyesha kwamba utapeana hesabu. Kile ulichokijua lakini haukutenda vile ulivyojua, utaweza kuchapwa sana sana. Angalia jirani yako, mwambie sana. Tuache ujeuri, kwa sababu ujeuri mwingine utatuletea shida kwa maisha tunayoendelea kutazamia. Wewe unafikiria shida itakuishia hapa, kumbe itaendelea na wewe. Shida itaendelea na watu wengine wakivuka ng'ambo hiyo. Sasa hiyo watu wamekuambia kwega kwega, kwa heri kwa heri, kumbe utasimama mbele zako za Mungu ukiwa ugojee kile ambacho. Naongea kuhusu hili. Mtu wa kwanza hatari katika dunia hii ni mtu ambaye anajua kutenda mema lakini hatendi. Ukijua kuomba ni vizuri na hauombi, hiyo gojea viboko mbinguni. Kama unajua kupenda ni vizuri na haupendi, gojea mbinguni, viboko mbinguni. Kama unajua kusaidia ni vizuri na haufanyi, gojea viboko mbinguni. Katika jirani yako mwambie Mungu anisaidie. Si yeye, mwambie Mungu anisaidie. Katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Amen. Knowledge without obedience, it does not save, but it condemns. Hekima na maarifa pasipo kutii inaleta kitu ambacho tunaita, haileti kuokovu, inaleta condemnation. The second greatest dangerous person katika dunia, huyo ndio mtu wa kwanza, is the person with power, gifting or influence, but has no character. Let me come up again. The second dangerous person is a person who is gifted. He has power. He has what we call influence, but he lacks what we call character. Character ni udhabiti wa moyo. Na hii ni character is what you are. The other word for character ni integrity. Who you are in the darkness. Because wewe huko watu wawili tunakujua. Ndani yako wewe kuna vile tunakujua na kuna vile wewe ulivyo. Bwana tusaidie sana. Kuna vile ulivyo saa hii tunavyokuona, lakini kuna vile jinsi wewe ulivyo wakati ambapo hatuko. Saa hii uko sawa, hata unajihadhari, hutaki kupiga makelele. Mtu ambaye tunamjua public ni huyo mtu, mtu ambaye sio mgomvi, lakini wacha tukupate kwa plot kamba ambao uliweka hapo na imeanikwa nguo, ile matusi utatusiana hapo in the name ya kwamba kwa nini mliweka kamba nguo zenu kwa kamba yangu. Lakini tunasema hivi, the second dangerous person sio mtu ambaye ako na vipawa ama hiyo the power ama karama ama influence, ni mtu ambaye hana character. Character is who you are. Who you are. Wewe ndio tunaita udhabiti wa moyo. So a person probably may be anointed. Naweza kuwa na upako, unaabudu, unaimba. Kuimba haiwezi kusema ya kwamba umebariki. Unaweza kuwa na upako wa kuimba, lakini hauna character hata kama uko na hiyo upako. Kama kuna mtu ambaye ni mwanzilishi wa nyimbo na alikuwa the praise and worship team leader, ni shetani. Na ndio unaona anaimba nyimbo aliimba kanisani anazipeleka huko nje. Hujasikia hata nyimbo zinazoibiwa club ni nyimbo za kuabudu na kusifu, si ni kweli? Sababu yeye ndio alikuwa praise and worship leader biguni. Yeye alishikilia kiti cha juu sana. Kwa hivyo unaweza kuimba sana, unaweza kuhubiri sana, unaweza kuwasha sana, unaweza kuomba sana, lakini hauna kitu ambacho tunaita character. This person, huyu ambaye ni mtu ambaye tunamuongea, the second dangerous person, he can be anointed, he can be talented, he can be strategically positioned. Yeye anaweza kuwa ni mtu ako na nafasi za kuongoza. He can be intelligent, he can be charismatic. Ukimsikiza unasema haleluya, Bwana atukuzwe sana. Lakini tabia zake, angalia jirani yako, mwambie tabia zake zinanuka. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Anafanya mambo yote, kila kitu akifanya. Kwa hivyo anaweza kumove the crowd, anaweza kufanya watu wasimame na waki, lakini tabia zake haziandamani na kile ambacho anachokifanya. Bwana atukuzwe sana. These people, they lack what we call the inner discipline and accountability. Ni watu ambao hawana hiyo. Na Biblia inaongea kuhusu somebody who lacks discipline. Kwa sababu ukitaka kuwa na tabia nzuri lazima uwe na kitu ambacho tunaita nidhamu. Mtu ambaye ako na kipawa lakini hana nidhamu, Biblia imemfananisha na mji ambao hauna ukuta, mji mzuri ambao hauna ukuta. Proverbs chapter 25 verse 28. Proverbs chapter 25 verse 28, this is what the Bible says. A city broken without wall is a man whose spirit lack self-control. Mji ambao umebomoka, ambao hauna ukuta, umefananishwa na mtu ambaye amekosa kitu ambao tunaita self-control. Mtu ambaye ako na self-control, ako na udhabiti wa moyo, ako na character. Unajua mambo utafanya mpaka wapi, unajua mambo utasema mpaka wapi. Si kufanya mambo kiholela holela. Sababu unaweza kujiuliza, hata uulize jirani yako, kwa nini haufanyagi dhambi? Unakosa kufanya dhambi kwa sababu hauna nafasi ya kufanya dhambi, ama kwa sababu unamuogopa Mungu? Nafasi tuko nazo za kufanya dhambi, lakini tukikumbuka ni nani aliyetuita, tukikumbuka tumeitanishwa na nani, tunasema hapana. Ukitaka kujua hivyo, muangalie Yosefu. Yosefu alikuwa ameajiriwa kama home manager, na akawa huyu mwanamke ambaye anaitwa mke wa Potifera akamtamani na akatamani alale na yeye. Kila siku akawa anamsumbua. Now what could you imagine? He was the only person there. Walikuwa wawili ndani ya nyumba. They could have done anything. Lakini the more huyu mwanamke anampush, huyu mtumishi wa Mungu alimwambia, mimi siwezi kumkosea Mungu. Si wa kwanza alikuwa nani? Mungu. Na siwezi kukosea bwana yangu, bwana yako ambaye ni mdosi wangu. Kwa nini haufanyi dhambi? Ni kwa sababu you don't have opportunity. Watu wengi wanafanyanga dhambi wanasema nitatubu baadaye. Because an opportunity has risen. Na hapa ndio unaona ya kwamba you enter into the category of the most dangerous people. These are people ambao wameletea jamii kilio, wameangusha hata taifa kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Sababu huyu mtu kama anaweza kuwa na hofu ya Mungu, tabia, udhabiti wa moyo unaweza kukufanya umuogope Mungu kwanza kabla ya kuogopa wanadamu. Watu wengi wanaangaliaga ni nani yako karibu, lakini wanasahau kuna mmoja ako mbinguni katika jina la Yesu. Maisha ya Musa na ili auane. Ukisoma hapa katika kitabu cha Exodus, Biblia inasema ya kwamba aliangalia juu chini, lakini akasahau kuangalia mahali pamoja. Naona Biblia inasema hivi katika Exodus chapter 2. Exodus chapter 2. Na hapa ndio watu wengi wanafanya na wanafanya kama vile ambavyo wanavyofanya. Biblia inaonyesha kwamba katika Exodus chapter 2 verse 11, One day after Moses had grown up, he went out to where his people were and watched them in their hard labor. He saw an Egyptian beating a Hebrew, one of his own people. Hebu tusome verse 12. 1, 2, 3. Maana watu wengi wako hapa. Mtu ambaye hana udhabiti wa moyo, hana character, anafanyaga kama vile imeandikwa verse 12. So angalia verse 12. 1, 2, 3. Tusome kwa Kiingereza alafu Kiswahili. Looking this way. Na unafanya hivi. Looking this way. Looking that way. He saw no one. And he killed. Alishika huyo Egyptian, akamuua na akamficha kwa mchanga. Tusome kwa Kiswahili inasema, basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hakuna mtu anayemuona, akafanya nini? Kampiga Mmisri yule. Wengine wanaona hakuna mtu, anafanya usharati. Wengine wanaona hakuna mtu, anaiba vitu vya wenyewe. Wengine wanaona hakuna mtu, anadanganya. Sababu anataka kuangalia huku na huku, kama wadugu wa kanisa wananiona, kama wazee wa kanisa ama mchungaji ananiona. This is the second dangerous person, a person without character. Na hapa ndio unaona Musa alisahau kuangalia one direction. He looked, aliangalia mbele, aliangalia the four sources of wind. Inakuwaga north, east, west and south. Akaona hakuna mtu, akaua na akaficha. Lakini akafanya kitu akasahau, kuna mmoja ako mbinguni katika jina la Yesu. Mtu na ili awe na self discipline, unakumbukaga the upward direction. The upward itakusaidia kumuogopa Mungu. Hautadanganya ulipo, ukitaka kukumbuka, ukitaka kudanganya utakumbuka ni nani. Mungu atusaidie sana. Amen. Lazima tuweze kujua hatari kubwa si ya hawa watu wanapiga watu na mapanga Mombasa. Angalia jirani yako ni mtu mwenye ambaye hana nidhamu, ambaye hana character. Yeye alipofanya hivyo alifikiria kwamba hakuna mtu amejua, lakini mbingu ilijua. Na alikuja kustuka alipoambiwa. Hebu angalia, maana alifanya mambo hayo. Biblia inasema ya kwamba tusome verse 13. The next day baada ya kuua, maana aliangalia hakuna mtu ameniona. Verse 13 inasema akakuta Wayahudi wawili wakipigana. Ya kwanza alipata Mmisri akipiga Myahudi na akamuua. Na ya pili alikuta Wayahudi wakipigana. Sasa hebu sikiliza vile walivyomuuliza. Maana chochote unachokifanya, angalia jirani yako mwambie kinaonekana na kinajulikana. Kuna mahali unaweza kujificha. Maana Biblia inasema mbingu na dunia ni mali ya Mungu, na yeye omniscient, omnipresent na omnipotent, anaelewa kila kitu. Hata hiyo mambo ulifanya jana, ile mambo yote umefanya wiki hii, mimi naweza kosa kujua, lakini mbinguni imekuwa registered na imeweza kuwa, inaweza kuhesabiwa against your life. Kwa hivyo unapofanya mambo usifanyage. Hebu angalia, nasema akatoka siku ya pili, natazama watu wawili wa Ibrania walikuwa wakifanya nini? Wakamwambia aje? Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Verse 14. Alimuuliza. Alikuwa na shida kuuliza kwa nini mnapigana? Lakini alipotaka kuingilia walimuuliza hivi. Yule mtu akasema aje? Ni nani aliye, maana hawakuwa wanamuelewa. Hawakujua huyu ndio mwokozi wao. Lakini alijaribu kuokoa na nguvu za mwili bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Alifikiria because he was born a deliverer. Yeye alijaribu kuweza kuapply the physical. Lakini aliulizwa swali akastuka, ni nani aliyekuweka wewe huko mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, tusome, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Mumisri? Hebu tumalize. Musa akaogopa akasema, kumbe jambo hili limejulikana. Verse 15 Biblia inasema akatoroka akaenda. Kuna kitu utafanya dunia hii kisikose kujulikana. Lakini mtu mwenye nidhamu na thabiti na udhabiti wa moyo, yeye haogopagi. Yeye anakuwa ni mtu ambaye okoka asubuhi saa 6 na hata jioni. Wakristo wengi wanakuwaga wameokoka tu Sunday. Leo watu wote Yesu akirudi ataenda mbinguni na wao. Leo ndio walitubu dhambi, wakajitakaza. Leo hawataki kudaga. Mtu huyo ngoja umuone kutoka Monday mpaka Saturday. Anakuwa submarine. Unajua submarine ni nini? Meli iliyo na uwezo wa kuzama chini na kulea juu ya maji. Hii ndio vita inatumikaga na Waamerika. Ilitengenezwa na Warusia wakiwa wa kwanza.
Wakati walikuwa superpower, walitengeneza the first meli, walitengeneza ni meli ambayo iko na uwezo wa kuenda chini ya maji. Kwa hivyo hauioni huko juu, lakini inapitia chini ya maji, inatokelezea mahali, inashambulia, alafu inazama tena inarudi. Wakristo wengi wako hivyo. Angalia jirani yako, mwambie usiwe submarine Christian. Kama ni kuokoka, wewe float kama meli siku zote, si submarine. Float kama meli. Meli ukienda Mombasa unaionaga, haiendagi, ikizama ujue karas, watu hawa wako ndani wameisha. Kuna watu umebeba ndani ya moyo wako, wokovu wako kuna watu wanauangalia. Wokovu wako kuna watu ambao wanautarajia. Ukizama unazamisha wengi. Usiwe submarine. Angalia jirani yako mwambie don't be a submarine Christian. Uweze kuwa na nidhamu na udhabiti wa kukaa juu ya maji siku zote. Maneno yako acha iweze kuwa ni yes. Biblia inasema sisi hatunagi maneno matatu, tunakuwa na maneno mawili. Yes or no. Nasema yes or no. Lakini huwezi kusema yes no ama no yes. Hakuna mtu wako katikati anasema yes no, no yes. Mtu akitaka kuanguka na kufanya dhambi anasema yes no ama no yes. Huyo ni mtu ambaye dakika kidogo ameanguka, sababu hana kitu ambacho tunaita msimamo. Amelack what we call principle. Na hapa ndio unaokuta kwamba watu hawa ni hatari. Kwa nini? Why are they dangerous? Because their gifts open doors which their character cannot sustain. Wako na vipawa na karama ambazo zinafungua milango. Maana mtu mwenye karama na kipawa, milango inafunguka kwa ajili yake. Kipawa kilichoko ndani yako kinaweza kufungua milango. Lakini neno ambalo tunaangalia hapa, Proverbs chapter 18 verse 16 inasema hivi. Proverbs chapter 18 verse 16. Proverbs 18:16 inasema, a man's gift make room for him and bring him before great. Kipawa chako cha kuhubiri kama mimi, milango inaweza kufunguka. By the way, nikipata mwaliko niende America, inaweza kuwa rahisi kwako kuliko wewe kwenda kutafuta kazi. Maana nikipata mwaliko mimi nitapewa mwaliko na niende America kwa njia ya kuhubiri. Lakini wewe apply ati unaenda kufanya kazi. Tukienda sisi wawili, nani atakuwa considered first? Ni mimi. Maana mimi naenda nihubiri niru. Kwa hivyo naweza, mlango wangu unaweza kunifungukia. Na naomba ufunguke siku moja niwaletee salamu za Amerika katika jina la Yesu. Niende huko, si nikatafute dola, nikahubiri katika jina la Yesu na nirudi hapa. Waambie pokeeni salamu kutoka Ironia huku. Masaku inaitwa nini? Hiyo. Lakini nasema hata wewe mlango unaweza kukufungukia wa kipawa ya uimbaji uende. Si wanaendaga? Isipokuwa yule mmoja alienda akarudishwa, hatukujua kilitendeka, lakini mlango inaweza ikafunguka. But I am saying this. Kufunguka kwa mlango, maana Biblia inasema zawadi ya mtu humpatia nafasi na umlete mbele za watu. Kipawa chako kinaweza kukubring mbele ya macho ya wakuu. Lakini what will sustain you in the presence of the great man is your character. Bwana atukuze sana. Kuwa na kipawa ni jambo moja, is one thing. But having the character to sustain that gift is another thing. Mungu atusaidie sana, tusitamani sana kipawa, lakini tutamani kipawa kiandamane na tabia. Ndio unaonaga kila kipawa kizuri kinakuwa wrapped. Angalia jirani yako, mwambie kipawa chote kinafunikagwa katika jina la Yesu. Huwezi kukuta kipawa cha chochote kikiwa kimefunuliwa. Huwezi. Sweet kama ni sweet inakuwa wrapped. Inaitwa sweet hiyo ya kamuti inaitwaje? Lollipop. Ukienda ukute imefunguliwa usinunue. Lakini ukikuta imekuwa wrapped vizuri nunua. Zao kila kipawa kinakuwa wrapped na kizuizi cha uchafu na takataka. Lakini wewe mtu ambaye hana nidhamu ni kama lollipop ambayo imefunguliwa. Iogope sana, maana hujui nani ameilamba na hujui na imepitia mikononi mwa nani. Naweza kukuletea shida au kuwa na shida. Mungu atusaidie sana. So these people, they have what we call gifts, but only character keeps those gifts in that room. Maana unaweza kuletwa mbele za wakuu kama hauna tabia. Mhubiri ambaye hana tabia, mgoje, haendagi mbali. Wazee wa kanisa ambao hawana character hawaendagi mbali. Washirika ambao hawana character hawaendagi mbali. Maana kwa Mungu hakunaga neutral ground. Ni either uwe moto ama uwe mbaridi. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Amen. So these people, tunaongea kuhusu they damage many people when they fall. Hawa ni watu ambao wako na kipawa, Lakini ngoja wafanye makosa, wafanye, na tunaiona hata tumeshuhudia ndani ya Kenya. Ni kweli? Wako na karama na vipawa, lakini wanafanya tabia baya baya. Wale watu waliokuwa wanawatarajia ama their followers, mashabiki wao, wanaudhikaga sana. Na ninaomba Mungu akusaidie kuwa na kuomba kipawa, usikomee hapo. Mwambie Bwana nisaidie kitu ya kufunika kipawa hicho na ni tabia katika jina la Yesu. Amen. Tunaita nidhamu. Sauti ikiwa nyororo mpaka inaweza kutoa nyoka pangoni, iandamane na matendo na tabia nzuri na mwenendo mzuri katika jina la Yesu. Si kuabudu na kufanya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Si kuimba na kuhudumu kwa ushering na kwa hospitality na tabia zako haziandamani na kile kitu ambacho unachokitenda. Maana kinachomstua Mungu si maana Mungu ana uwezo wa kupeana vipawa. Lakini what do you do with those gifts? Naomba Mungu atusaidie na ili vipawa hivi vitusaidie kusimama vizuri mbele za uwepo wake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. When these people who are gifted, nasema ya kwamba they are private, when they fail privately, inakuwa ya kwamba ni aibu in the public. Paulo aliandikia kanisa la Warumi sura yake ya 2 mstari wa 28. Paulo aliandikia kanisa la Romans chapter 2 verse 24 na akasema maneno haya. Maana tabia zako zinaweza kuathiri maisha ya watu wengi ambao wanakuangalia na kukutarajia. Mimi kama pastor, mnaniangaliaga juu, you normally look upon me, you look up on me. Na nikiweza kuwa mtu ambaye haishi kulingana na kile ninachowafundisha, naweza kufanya watu wengi sana waanguke. Romans chapter 2 verse 24 inasema maneno haya katika jina la Yesu Kristo. The book of Romans chapter 2 verse 24. Tukisoma hapo naenda kumalizia katika jina la Yesu Kristo. Romans chapter 2 and verse 24. Kwa haijapatikana kwenu? Romans chapter 2 verse 24 inasema maneno haya. As it is written, God's name is blasphemed among the Gentiles because of who? Because of? Hebu somea jirani yako mwambie hivi kwa Kiswahili. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili ya nani? Yenu, kama ilivyoandikwa. Angalia jirani yako mwambie usifanye jina la Mungu litukanwe. Siku hizi ukitajia watu wameokoka wanasema Wakristo ni bogus. Watu fake. Ukisema umeokoka tu utaona watu hata wanaanza kucheka immediately. Kwa sababu Wakristo hawaishi kulingana na maneno wanayoyatamka. Kazini, katika biashara, Wakristo ni Wakristo ndani ya kanisa tu, lakini sio katika ulimwengu. Lakini Biblia inaonyesha kwamba Mungu alituita, akatufanya chumvi, akatufanya nuru na akatufanya barua ya kusomeka mahali popote tulipo. Bwana atukuzwe sana. Kipawa chako kiandamane na tabia zako. Tuache kukufuru jina la Mungu, maana imeandikwa. Yesu Kristo aliongea kuhusu Judas, na alipokuwa anaongea kuhusu hiyo alisema ya kwamba amelaaniwa yule mtu ambaye anatimizaga andiko. Judas lazima angemsaliti Yesu, lakini yeye alilaaniwa kwa sababu ya kutimiza hiyo andiko. Kuna watu ambao watalaaniwa kwa sababu ya kufanya jina la Mungu likufuriwe. Sababu kutaja tu jina la Mungu ni mzee, lakini tabia zake, yeye ako na side chick na ako na mke, yeye ni mwizi, ni mdanganyifu, yeye anavuta bangi kwa siri, yeye anakunywa pombe kwa siri, lakini in the name ameokoka. Huyo ni mtu ambaye Biblia inasema atafanya jina la Mungu likufuriwe, na Mungu yeye hadhihakiwi. Mungu akikushika hivi atakuadhibu. Na ndio unakuta watu wengi wanakufa na magonjwa ambayo haieleweki. Sababu alikuwa ndugu, lakini ndugu mdudu. Yeye kazi yake ni kuharibu mimea ya watu, kuharibu ndoa za watu, kuharibu jamii za watu. Angalia jirani yako mwambie behave katika wokovu katika jina la Yesu. Maana wokovu si wako, wokovu ni kwa ajili ya wengine. Bwana atukuzwe sana. Maana wewe ni nuru. Hallelujah. This light is not here for itself. It is here to keep this house lightened up. Jina la Bwana litukuzwe. Na naomba Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Ya kwamba maneno yetu yaandamane na matendo yetu katika jina la Yesu. Tusiongee jambo moja na tunafanya jambo lingine. Inamisha uso wako mwambie Bwana, sitaki kuwa hawa the dangerous two people.
The first is the one who knows but doesn't apply the word. The second is the person who is gifted but he does not have the character that accompanies that gift in the name of Jesus. Mwambie Bwana, ninakuomba unisaidie. Nisije katika nyakati hizi nikaletee jina lako aibu. Nisije katika nyakati hizi nikaletee jina lako aibu. Jina lako lisikufuliwe. That your name will not be blasphemed on my behalf. Lakini niletee jina lako heshima na hata utukufu, maana wewe umwema katika jina la Yesu Kristo. Mungu tusaidie kuokoka kutoka Monday mpaka Sunday, hata kutoka Monday mpaka Monday katika jina la Yesu. Tuokoke kutoka Januari mpaka Januari katika jina la Yesu. Tusiwe na off ya kusema ya kwamba leo mimi sijaokoka, niko off kiroho, niko off kiwokovu, lakini tuweze kuwa watu ambao Bwana utatusaidia tusimame wima kwa utukufu wa jina lako. Tunaliheshimu jina lako, maana wewe haubadiliki, wewe haupungukiwi, wewe ni wa uzima na pia wewe ni wa milele. Na ili Bwana tuweze kuwa watendaji wa mambo ambayo tunayoyakiri katika maisha yetu. Naomba Bwana ya kwamba utaenda kutuongoza na unaenda kutulinda katika jina la Yesu. Mheshimiwe Bwana na pia utukuzwe milele, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Utusaidie Bwana kusema na kutenda kwa utukufu wa jina lako. Tubariki Bwana na ukutane na haja na hoja za watu hawa. Wainue Bwana, wasaidie walio wagonjwa, uwaponye. Waliopoteza matumaini, rejesha matumaini. Ambao Bwana wameanguka, wasimamishe tena. Ambao Bwana wamepitia katika hali ngumu na jangwa ya maisha, wapatie pumziko katika jina la Yesu. Mheshimiwe Bwana na pia utukuzwe milele, maana ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.